E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Tiffah, tuko hapa na Tiffah Dangote, tuko hapa na Tiffah Dangote kupitia peji ya Tiffah kumeweza kupostiwa hizi ni video ambazo zinaonyesha party yake Tiffah jinsi ambavyo ilikuwa ile birthday party yake. Unaona bwana, jinsi ambavyo watu waliburudika, watu walienjoy, watu walifurahi. Zari Boss Lady pia tunamuona hapa pamoja na Diamond Platnumz, jinsi ambavyo mambo yalikuwa ni ya moto. Ehe, bwana hapa hizi video zimepostiwa kwa Tiffah na unaweza kuona hapo jinsi ambavyo Zari Boss Lady alivyo anafurahi na nini huku akiwa anaimba wimbo. Wanasema Mama Tiffah aliniambia Simba mapenzi basi. Lakini nikang'ang'ana, najaribu kuifosi nafsi. Sasa baada ya Diamond Platnumz kuwa ameimba hivyo, watu wanashangilia na nini, eti Mama T aliniambia Simba mapenzi basi. Watu wanafurahia kweli kweli. Mama Tiffah pia naye anafurahi kweli kweli. Wakacheza hiyo, wakacheza kwa ngaru, wakacheza sijui nyimbo gani gani. Manake ni video ambazo zinaonyesha kumbe siku hiyo bwana watu walihavu fani sana. Sasa watu wanasema kumbe ndio maana jamaa alimaindi. Kumbe ndio maana Shakibu alimaindi kwa sababu ya video kama hizi. Unaona bwana, kumbe ndio maana Shakibu alimaindi kwa sababu ya video kama hizi, ambako kwa Tiffah hapa kumepostiwa hizo video, alafu anakuja kusema kwamba the only place you will attend the Papa's concert for free listening songs to songs. Unaona bwana kwamba hii ndo sehemu pekee ambayo unaweza kwenda kumuona Simba la Masimba aki perform, akiimba bure kabisa, ni kwenye birthday za kina Tiffah, Nillan, NJ. Lakini sehemu zingine zote ukimwona tu Simba anaimba basi utaingilia kwa pesa. Sasa komenti za watu sasa, hapa ndo kuna vituko. Huyu hapa akaja akasema, Mondi mrudie huyo Mama T, kama ni mahari tutakuchangia sisi wananchi. Mondi mrudie huyo Mama T, kama ni mahari tutakuchangia sisi wananchi. Huyu akaja akasema kwamba nimecheka kama fala. Huyu akaja akasema pia kwamba du, I'm with you. Huyu akaja akasema naam kabisa, tuko tayari kuchanga. Kwa sababu kwamba da, kwa sababu kwamba kabisa kaka. Huyu akaja akasema kweli tena, kwa sababu kwamba hata mimi niko pamoja na wewe. Huyu akaja akasema si ndio, kwa sababu kwamba kweli kabisa hata mimi nitachanga, nawapenda sana hawa watu. Kwa sababu kwamba hata mimi nitachanga, kwa sababu kwamba kwa kweli aisee wanapendezana sana. Kwa sababu kwamba jamani, mbavu zangu mimi sina. Huyu akaja akasema na mimi nipo tayari kuchanga hiyo mahali. Huyu akaja akasema I second you. I'm for this family, big up. Huyu akaja akasema kwamba unatoa kiasi gani kwanza? Huyu akaja akasema na mimi utaniweka kwenye grupu la mchango. Kaa nimecheka. Huyu akaja akasema tutume kwa namba ipi? Huyu akaja akasema kwamba wewe ni mtu wa maana sana. Huyu akaja akasema anaunga mkono hoja kwa sababu kwamba akili yako kwamba akili yako inahitajika sana ustawi wa jamii, maana una maono ya mbali. Watu wanasema kama ni mahari, kama ni pesa ya posa, wapo tayari wao kuitoa, wako tayari wananchi kuichanga ili tu Simba na Masimba arudiane na mtoto wa kike Zari the Boss Lady. Watu wako tayari kutoa mahari. Huyu akaja akasema Diamond una hera nyingi sana, ila kama mahari ya Zari basi tupe namba ya M-Pesa, Tigo Pesa na sehemu zingine tukuchangie tafadhali. Wanasema Simba la Masimba, tunajua una mali nyingi sana wewe, lakini kama kuhusu mahali ya Zari Boss Lady basi tupe M-Pesa, Tigo Pesa au Airtel Money tukuchangie. Huyu akaja akasema mpuuzi sana, kwa sababu kwamba moyo wangu unaniambia Diamond na Zari mioyo yao bado inapendana sana tu, baba na mama T. Huyu akaja akasema kabisa, kwa sababu kwamba kabisa, kwa sababu kwamba umeona kwa sababu kwamba kipo kinachoendelea hawa sio bure, kwa sababu kwamba hakuna mtoto hapendi kuwaona wazazi wake wakiwa pamoja. Yakaja akasema kabisa, yani asiyeingilia ili penzi lazima aumwe avijipu maana. Yakaja akasema pia kwamba yani okay, oh, by the way hapa alikuwa anaonyesha kwamba aliyeingilia hili penzi lazima aumwe vijipu maana. Yakaja akasema yani nawapenda sana hawa watu wakiwa pamoja hawa watu, kwa sababu kwamba Hamisa huwa anasikia kumng'ata huo mdomo wake, anasema na vigodoro vyake aliharibu mahali tulikuwa tunaombea dere mapenzi yao yazidi kuwa. Huyu akaja akasema leo mwanangu angekuwa anatimiza mwaka mmoja kama mama yake asingekula nauli ya kuja geto. Huyu akaja akasema pia kwamba fara sana kwa sababu kwamba please the daughter don't say so, we know who is talking your mom. Huyu akaja akasema pia kwamba we naye hebu nenda huko kajifunze kuandika Kizungu alafu ulete makasiriko yako hapa. Du. Huyu akaja akasema pia kwamba hapo kwenye weka mate niteleze, huyo maza anasifia kwamba huyo maza anasifa sana. Huyu akaja akasema Zara huyo dada yake Zari, kwa sababu kwamba yani nimecheka kwa sababu kwamba anapenda sana vitu vya mitelezo huyo, kwa sababu kwamba kichwa kibovu huyo, kwa sababu kwamba sio Maza dada yake Zari huyo anaitwa Zahara. Anasema kwamba nampenda huyo, anasema kwamba nampendaga yuko na pesa sana. Huyo akaja akasema pia kwamba do huyo dada wa weka maji. Huyo akaja akasema kwamba anaitwa Zaragon Good. Huyo akaja akasema kwamba you see this, kwamba you see this so cute. Anasema really classic very demure. Huyo akaja akasema kwamba mimi napenda haya mambo jamani, na kuweka emoji za love.